Mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA imewatoa hofu wakulima wa mkoa wa Ruvuma baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika maghala ya kuhifadhia mbolea SONAMCU na kukuta shehena ya mbolea ikiwa ya kuridhisha kama anavyobainisha kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya mbolea LAZARO KITUNDA.
Mbolea zipo, na hapa lengo la safari hii tunayoifanya ziara yote hii nchini kote ni kujua ni mahali gani ambako kuna uhaba wa mbolea za kukuzia. Hapa Songea nimekuta mbolea za kukuzia zipo, ndio maana tulienda pale kwenye kampuni ya Mohamed Enterprise tukakuta mbolea za kukuzia ni nyingi, hizi urea zimejaa pale, na wananchi walikuwa na sita tu kwa sababu hawajaizoea. Na
Aidha, Kitunda akatoa rai kwa wafanyabiashara wa mbolea mkoa wa Ruvuma baada ya kusikia tetesi baadhi wanasafirisha mbolea kwenda nje ya nchi.
wito na nitoe rai kwa Watanzania wote wenye nia njema watusaidie kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Wewe ukiona, toa taarifa polisi, toa taarifa kwa mkuu wa wilaya, toa taarifa kwa mkuu wa mkoa, ili yeye mwenye mamlaka ya kufuatilia aweze kufuatilia na vyombo vyake vya dola, tuweze kuwakamata hawa watu ambao hawana nia nzuri, hawana nia njema na nchi yetu. Nchi yetu imeweza kuweka mkakati, serikali imeweka mkakati wa kupunguza mbolea, imeweza hata kuondoa tozo ambazo ilikuwa inazipata ili mbolea ipungue bei. Tumesimamia tangu kwenye chanzo mpaka hapa ili mbolea ishuke bei. Sasa inapokuja hapa, kuna watu wanataka kujinufaisha na faida kwa kuuza nje ya nchi badala ya kuuzia wananchi wetu.
Je, wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanazungumziaje kauli ya kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa mbolea nchini ya kusema mkoa wa Ruvuma hauna uhaba wa mbolea?
Kwa kweli, kwa kuhusiana na mbolea, tunashukuru sana, mbolea inakuja, lakini haiji kwa wakati na vile vile inakuja chache. Iongeze bidii ya kuleta mbolea ya kutosheleza mkoa wa Ruvuma kwa sababu wengi ni wakulima.
Kwa hiyo serikali kipindi hiki isifanye makosa kuleta mbolea vile inavyotakiwa kwa ajili ya mahitaji ya wakulima katika mkoa wa Ruvuma.
Naitwa Anifa Saidi wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.